Wajinga sisi, wajinga sisi. Kujeni hapa.
Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii. Hiyo ya Canaan ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Na kabla baba hajaondoka, tulikubaliana na yeye ya kwamba tutaondoa Kenya from a third world country to a first world country, and we have the plan.
Mimi namuelewa sana, lakini uongo. Ooh. That man lies without blinking. Amekuangalia tu namna hiyo anakudanganya. Eh? Tangu nizaliwe, I've never come across.
Singapore.
Eh? Imagine Singapore.
Singapore.
Eh? Imagine Singapore.
Nielewa? Wengine wanasema haiwezekani, lakini mimi najua inawezekana.
Remember his exact words. Hapa kwa soko, pale shuleni na nyumbani, hamtakuwa mnapiga simu, hamtakuwa mnasumbuka tena kupiga simu. Najua credit
Kwa sababu sasa tuta deploy internet. Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet, na utakuwa unaweza na vijana wataweza kufanya biashara online, na tunaweza kuendesha biashara yetu kwa njia inayofaa. So this is
inasumbua, lakini tutaweka internet, utakuwa unapiga simu bila kusumbuka, haikatiki. Mnakumbuka free wifi? Mnakumbuka gas?
Leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2,000, shilingi 2,800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Tarehe 1 mwezi Juni, bei ya gesi ya mtungi wa kilo 6 itapungua kati ya shilingi 300 na 500. Hivi sasa Wakenya wanasubiri siku 15 kutoka sasa. Wanataka kufahamu iwapo mipango yote iko line, ikifika tarehe 1 mwezi Juni watakapoenda katika maduka haya ya kununua gesi wataipata gesi hii kwa kati ya shilingi 300 na 500.
Lazima kwanza tupitishe hii kwa budget. Sio lazima tutoe gharama ya tuondoe. Kwa sasa hakuna njia ya kuondoa ushuru mpaka budget ipite.
Kwa hivyo huwezi kuhakikisha kwamba ikifika tarehe 1 Juni watakuwa na gesi.
Tarehe 1 Juni haiwezekani mpaka.
Nakumbuka the exact words, maneno ya gas. Alisema mimi nikichaguliwa kama president nitakuja hii maneno ya gas tutaweka ikue between 500 hadi 300. Hiyo ni gas. Baadaye alikuja akasema nini wakati alichaguliwa? Ati alikuwa anasema mtungi ya gas. Wakati walielewana na Raila. The gas thing was to sabotage and to bring down Raila's investment ya gas. Lakini wakati walikubaliana ikakuwa ni mtungi ya gas. Mnakumbuka akilia mafuta imepanda. Eh? Mnakumbuka the oil prices? Mnakumbuka akisema hizi taxes zinaongezwa usiku na mchana? Eh? Hii mafuta inaongezwa, bei ya mafuta inaongezwa usiku na mchana, tutakomesha hiyo maneno nikichaguliwa.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana.
Mnakumbuka saizi mafuta ilipanda hata kuliko wakati wa Uhuru, wakati alikuwa deputy president.
Naona mmenipangia mahali ya kuhepa inaweza kukosekana.
Acha tuone.
Swali kupangia na ukashinda. Tia tupangwingi.
Lakini sasa hivi president anasema kwamba sijui niende aje, uende aje, ulikuja aje kwa usiende. Hiyo si uulize ile kitu ambayo iliyoko.
Tulimpatia kibarua akae miaka 5 na amelemewa kwa mwaka wa 3, aende. Simple and clear. Si story nyingi tunasema tukiongea tu, unataka niende wapi? Unataka kuja wapi? Kwani ulikuwa umetoka wapi ukija? Mahali ulitoka nenda hapo. Hatutaki story yako. Na unastahili ulitoka Sugui, sijui ni Sugui ama ni Sugua. Wewe nenda ukaa huko, utapanda ile kitu utapanda. Na kuna jambo ambalo nataka kuambia. Mwizi wa kuku hawezi kuwa mwerevu. Na sifikishe zaidi hapo. Mwizi wa kuku hawezi kuwa mtu mwerevu. Na hiyo ndio sababu mko na hiyo shida hii. Mimi nimehama hapo.
Mimi kama mkaaji wa Kisii nimesikia vibaya sababu Ruto we ni muongo.
Nimesikia hata viongozi wengine wanasema, oh, Ruto ni muongo, sijui hakuna kitu amefanya.
Ruto ni muongo na ukimwamini wewe ni mjinga. Turudie, Ruto ni ukimwamini wewe ni Ruto ni ukimwamini wewe ni.